Sasa umesalia tu siku moja kung'oa nanga. Hapo jana wawaniaji wa ubunge huu waliandaa kampeni zao za mwisho, huku kila mgombea toka vyama vya DCP, UDA na Jubilee wakinadi sera zao wakitarajia ushindi siku ya Alhamisi. Kwa sasa hali hiyo ipo shwari, huku Ol Kalou ikiendelea kusalia tulivu, huku wakazi wakijitayarisha kutia vidole vyao kwenye sajili za IEBC na kumchagua mbunge wao mpya. Mwanahabari wetu Sydney Chazema yuko katika eneo bunge hilo na kwa sasa anatujuza mengi zaidi. Sydney.
Naam, shukran Paul Kirobi kutoka Nairobi. Niko hapa katika shule ya Ol Kalou Senior School ambapo shughuli tu za kuwasajili mawakala na kuchukua data yao katika eneo hili zinaendelea. Kumbuka kwamba tume ya IEBC imeratibu shule hii kama eneo ambapo ujumlishwaji wa kura utaendelea mnamo siku ya Alhamisi. Na kumbuka kwamba shughuli za kampeni zilikamilika hapo jana mwendo wa saa 12. Tuliwaona wagombea kadha wa kadha, ikiwa ni 9 ambao waliratibiwa kuwania ubunge huu na IEBC wakijitokeza kufanya kampeni zao za mwisho, kutoa ujumbe zao za mwisho na kuwarai tu wakazi wa eneo hili wajitokeze kwa wingi. Kumbuka kwamba kulingana na sajili ya IEBC ni wapigaji kura zaidi ya 73,000 ambao wameratibiwa na IEBC au wamesajiliwa na IEBC ambao watajitokeza kupiga kura. Na kumbuka kwamba katika chaguzi hizi ndogo mara mingi huwa tunaona kwamba si idadi kamili ambao wanajitokeza kupiga kura kama inavyolinganishwa na uchaguzi mkuu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba huenda watakaojitokeza ni kati ya 40,000 au 50,000 hapo, kulingana na jinsi ambavyo wagombea hawa watakuwa wamewarai wenzao ama wapigaji kura wajitokeze. Kumbuka kwamba pia eneo bunge hili lina wadi 5. Eneo bunge hili lina vituo vya kupigia kura ambavyo ni 144 ambavyo vimetapakaa katika wadi hizo 5. Na uchaguzi huu ulitokea baada ya kifo chake aliyekuwa mwenda zake mbunge wa eneo hili David Kiaraho wa chama cha Jubilee alipofariki, na basi tume ya IEBC ikaratibu kwamba kuwe na uchaguzi huu mdogo. Kiini cha uchaguzi huu kwamba pia ni kinavileta vyama kadhaa ikiwemo UDA, ikiwemo DCP, ikiwemo Jubilee na vinginevyo. Lakini katika msemo au nikisema katika njia za kura kwamba kuna farasi wawili tu ambao wametokea kidedea, ambaye ni Sami Ngotho wa DCP na Samuel Muchina wa chama cha UDA. Na kura hizi zinaangaliwa kwa darubini kali kwamba Rais Ruto anatarajia kwamba ataonesha ubabe wake katika eneo hili la Mlima Kenya, kwamba naye Rigathi Gachagua pia anataka kuonesha kwamba ameishika eneo hili na kuwa kwamba yeye ndo mbabe wa huku. Basi darubini iko katika wagombea hao wawili haswa, ili kuona kwamba ni vipi kura hii itakavyoelekea. Na kumbuka katika mchakato wa kampeni kulikuweko na tetesi pale na pale kwamba chama tawala cha UDA kinashiriki katika kile ambacho wadadisi au wachanganuzi walisema kwamba ni ununuzi au voter bribery, kwa njia ya kuwaletea mapochopocho, kwa njia ya kuwaletea mambo mawili matatu pale, ikiwemo godoro, ikiwemo maji, ikiwemo visima, ikiwemo gesi. Na tuliona kwamba mwenyekiti wa tume ya IEBC Erastus Ethekon akijitokeza na kusema kwamba ikiwa vitendo hivyo vitaendelea basi hatakuwa na budi na kusitisha uchaguzi huo, lakini hilo halijaendelea kufikia sasa. Ndio maana tuko hapa ili tuchukue tu data au kujua ni nini kitakachoendelea katika siku ya Alhamisi. Na kutoka hapa tutaingia ndani ili tuone tu ni nini kinachoendelea. Kumbuka kwamba ni vituo vitakuwa vinaleta hapa sanduku zao za kura ili vihesabiwe, na kwamba saa hizi ni shughuli tu ya kuangalia mawakala watakaosaidia kazi hapa. Kuna maafisa wa usalama pia wako hapa ili kuhakikisha kwamba shughuli hiyo itakuwa sawa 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 kabisa. Nikirejea kwako studio na kujuza kwamba tutakutana mwendo wa saa 7 au mwendo wa jioni ili tukujuza zaidi kinachoendelea katika eneo bunge hili la Ol Kalou. Paul Kirobi.
Naam, asante sana Sydney Chazema akiwa eneo bunge la Ol Kalou ambapo wanafuatilia kwa kina zaidi uchaguzi huo mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Tukiachana na taarifa hiyo.